Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na utapitia tumekutana pembe zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na Marioo, vile vile Zeriri Paula. Paula hana ujanja kweli kweli. Yaani unajua Paula licha kuwa watu wanasema kwamba mara Paula anapambana kuweza kuonyesha au kuonyesha kwa Rayvanny kwamba amesha move on, lakini pia Paula inaonekana kweli amempenda huyu mwanaume. Unajua pia ukitaka kujua unapendwa ni kipindi ambacho mwanamke wako ambaye umempata awe na awe ameachwa kwa muda si mrefu, lakini pia aliyemwacha ameenda kwa mwanamke mwingine. Kwa naye pia atabidi akupende wewe kwa nguvu zake zote, kuonyesha kwamba mimi nilikuwa sikupendi wewe wa mwanaume wa kwanza, ila ni huyu niliyompata ndio nampenda sana kuliko wewe. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mwanadada Paula anachokifanya, anaamua kuonyesha upendo ule wa ndani kabisa. Anaonyesha upendo wa ndani kabisa. Ndio maana hata juzi aliweza kusema kwamba Marioo ndio mwanaume wake wa mwisho, yani ndio mwanaume wake wa mwisho, hana mpango tena wa kwenda kwa mwanaume mwingine. Ikitokea labda Marioo amemwacha, basi atafanya lolote, labda anaweza akafa akaamua kujiua ili kuondoa ile aibu, kwa sababu kashatutangazia huyu ndio mwanaume wake wa mwisho, anampenda kweli kweli. Sasa Juma Lokole bana ameweza kuposti video ikimuonyesha mwanadada Paula akiwa na Marioo. Nadhani siku ya jana kapteni anaweza kusogezea. Juma Lokole akaja na stori zake za kawaida, anakuambia kwamba ndoa ipo, ndoa tunayo na maandalizi yameshaanza sasa hivi kuelekea kwenye ndoa. Lakini wasanii ni wachache sana ambao wanafanya maamuzi ya kusema kwamba mimi nifunge ndoa na mtu fulani, mimi nifunge ndoa na mwanamke fulani au mwanaume fulani. Kiukweli wasanii ni changamoto sana, tutasubiri mno kuona hiyo ndoa, lakini nadhani haitokuja kufanikiwa, yani sio leo. Inaendaga sana, wanakuwa na mahusiano hata miaka 10, mwisho wa siku wanakuja kuachana, hata ndoa hiyo haipo. Kwa hiyo Juma Lokole ameposti hiyo video, mtu angalie kwanza, hapo tuone pia alisema nini hapa kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti hiyo video, na maoni ya watu pia wanasema nini baada ya hiyo video kwa imepostiwa.
Nakupenda.
I love you too, Mama Coco.
Nakupenda.
I love you too, Mama Coco.
Kabla kuangalia, Juma Lokole anasema kwamba ndoa tunayo na tunaanza na tunazaa. Okay, anasema kwamba ndoa tunayo na tunazaa kabisa. Yaani sasa hivi Paula ameamua kuzaa na maandalizi tayari tunayo, tumeshaanza kuyafanya. Kwa sasa hivi Paula unaambiwa ameamua kuzaa kabisa, ameamua naye pia aitwe mama. Anachotaka sasa hivi ni mtoto na Marioo. Lakini watu wanasema kwamba unapoamua kutafuta mwanaume wa kuzaa naye lazima utafute mwanaume ambaye ni sahihi. Lakini pia kama utafuta mwanamke wa kuzaa naye, basi tafuta mwanamke ambaye ni sahihi, baadaye watoto wako wasije kuishi maisha ambayo ni ya dhiki, ya shida. Kwa hiyo kama Paula ameamua kuzaa na Marioo, basi tayari ameshamuona ndo mwanamume wake ambaye ni sahihi. Lakini pia kama Marioo ameamua kuzaa na Paula, basi ameshamuona ndo mwanamke wake sahihi, yani ndo mama wa watoto wake ambaye atakuwa ni sahihi kabisa. Juma Lokole anakuambia Paula na kuzaa anazaa kabisa, this time anataka kuitwa na yeye mama. Wanasema kwamba nikikumbuka ulisema Paula yuko na Nigeria huwa anachoka kabisa. Yaani wewe Juma Lokole ni muongo sana. Wanasema kwamba hawasikii tena sasa hivi kwa kweli. Hii familia ni Harmonize tu ndio aliiweza kuiweka mjini. Maana sasa hivi hata wakifanya kitu chochote hakuna kinachoenda mjini. Wasema kwa hivyo alifunga duka akupushi mziki wa Marioo, maana muda mwingi sasa hivi yuko na Marioo tu. Duka lake limefungwa, hana chochote ambacho anakifanya hapa mjini. Aibu ni kubwa sana, anaibika mwenyewe bila kujijua. Sasa nikikumbuka kuna siku Juma uliposti upo kwenye harusi ya Paula, ukasema kaolewa na rubani wa Dubai. Kikweli mimi nachanganyikiwa. Yaani huwa nachanganyikiwa sana nikikumbuka maneno yako uliotuaminisha, ukasema kwamba Paula ameolewa eti ni Mrs. Ali. Leo hii kiko wapi? Unasema kwamba I would love to use this platform. Okay, wanasema kwamba Futui inaendelea kama kawaida. Hili penzi Baba Levo ameshatabiri haitofika mwezi wa 12 watakuwa wameshaachana. Kwa hiyo hata mimi naamini maneno ya Baba Levo, hawatofika mwezi wa 12 watakuwa wameachana. Wasema mapenzi haya jamani, du, bora nimpende tu aliyenizaa. Sitaki kuamini kama kweli Marioo yuko na huyu binti. Wasema hamna kitu hapo Juma Lokole, tunapigwa tu za uso, lakini mapenzi hayapo kabisa. Wasema kama ndoa ni hivi basi acha wafunge ndoa, lakini ndoa ina vitu vingi sana Juma Lokole. Usiwaaminisha watu kwamba watafunga ndoa. Japokuwa mimi nawapenda, lakini sitaki siamini kabisa na sitaki kuamini kama ndoa itafanyika kati ya Paula pamoja na Marioo. Wasema mimi asa kwamba kabisa tena naomba amzalie Marioo mapacha. Paula naomba usijivunge kuzaa, zaa kabisa, wakomeshe wenye midomo midomo, wazibe midomo yao. Wasema Juma nakupenda, bati hii kapo imepoa sana kama uji wa mtoto. Wasema kwamba anatoroshwa na Mondi siku ya harusi. Wasema kama mavi tu. Paula hapendezi kama alivyokuwa na Rayvanny, walivaa hadi sare, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Juma na Mange, Juma ni Makimambi aliyepoa, ni waongo wote. Wasema huyu mtoto hata Diamond mwenyewe atakula muda sio mrefu, maana ameshaamua kuzagamuliwa na mastaa wa Bongo. Sasa sijui ni pepo au ni vipi, ila naona imepoa sana ikapo. Juma eti kweli duka limemshinda, kafunga anko wako, ameamua kurudi ulaiani. Wasema ndoa unadhani ni kama embe, kila mmoja anaweza akaokota. Juma Lokole, ndoa inahitaji mchakato mkubwa sana, na huyu Paula si wa kufunga ndoa. Wasema ila Paula angetulia kwanza. Kaachana na Rayvanny kawa na Marioo. Sasa akiachana na Marioo anarudi tena, anaenda si kwa nani? Juma Lokole, mwambie huyu hapa ndugu yako atulie. Mfano mzuri kwa mtoto wa Mona Lisa. Mbona yeye katulia? Acha kutangatanga Paula, tulia, achana na hizi mambo. Tafuta mwanaume ambaye ni wa maana au uolewe naye. Mtoto wa maana, mwanaume wa maana labda anaweza kawa ndo Marioo mwenyewe. Utajuaje ndugu yangu? Wasema Shilole mama, Shilole ni mama bora. Esma mbona hakupi mwanae? Shilole mama bora. Esma mbona hakupi mwanae? Ukimzaa Dida mbona hakupi mwanae? Ukamzaa jamani. Wasema kwamba katoto haka ni kadangaji kweli kweli. Wasema kwamba labda umsaidie kuolewa na kuzaa, lakini huyu dada atatumika sana na ataachwa. Marioo anamvutia tu upepo, Marioo anamvutia tu upepo, lakini hakuna muoaji pale. Marioo anamtumia na baadaye atamwacha. Mimi naamini hakuna uoaji wala huyu binti hawezi kuolewa. Juma Lokole, tuko hapa, mimi naongea kama utani, lakini huyu binti kuolewa na Marioo ni kipengele, hataolewa siku na moja, hata siku na moja. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Chao.